Awo. Bwana Spika, nilipomaliza form 4, leaving certificate yangu nilisoma, ilikuwa imeandikwa na principal, na akasema hapo mahali he has leadership qualities.
Can work well under proper supervision.
I didn't know what that meant even though I had served as a prefect from form 1 mpaka form 4. Bwana Spika, nilienda university. Nilienda university mwaka wa 2010 kwa sababu nilimaliza form 4 208. Ile ya 209 ulikuwa unangojea zile enzi kwanza mwaka moja. Bwana Spika, nikakuja nikaambiwa na wenzangu, we lazima usimame, lazima uwanie kiti ya student leadership. Nikawania kiti ya student leadership. Nikashinda, Bwana Spika. Nikawa ni one of the student leaders. Bwana Spika, kenye najaribu kusema ni kwamba uongozi iko ndani ya watu fulani hapa na inaonekana kiwazi.
Wasource ni error.
Bwana Spika, nimesimama hapa mara mingi sana nikaona wewe mwenyewe ukikuja ukitangaza kazi mahali fulani, inaonyesha kwamba wewe you are a servant of the people.
Hii CV ya student leadership nenda kwa ofisi ya baba.
Hauangalii tu mambo yako. Ukiamka asubuhi, kitu inakusumbua ni hawa vijana venye unaona situation yao.
Yes.
Bwana Spika, nimeona mtu hapa anaitwa Jahom akikuja kutangaza hapa atatafutia vijana kazi, na kila wakati akisimama mbele ya kiongozi anasema vijana hawana kazi. Mara mingi pia nimeona hata kuna siku ameshikwa kwenda tu kutetea vijana hapa bunge la Mwananchi Jacaranda. Bwana Spika, uongozi kumbe ni kitu ambayo inaonekana tu, na mtu ambaye si kiongozi ni mbinafsi pia yeye ataonekana tu, kwa sababu kama inafika ni wakati ambapo your team wanauliza kazi, Bwana Spika, as a negotiator na kiongozi mnapoenda kunegotiate mtaambiwa sababu na wale watu ambao wanafaa kuwapatia kazi kampuni watawapatia sababu ambazo the reasons why you should not have that job. Kwa hivyo wewe kama kiongozi ama negotiator uko hapo kuscatter all those opinions that they have, kusema no, tunataka kazi. Ati wewe ni yatima, no, tunataka kazi. Unapata, Bwana Spika? Na hii negotiation skills tumeona mara mingi hata kwa mbunge wetu MP Babu Owino akisema there is no excuse yetu lazima tupatiwe, and if you are not on the table we are going to break that table.
We break it.
So with those negotiation skills, Bwana Spika, kila mtu akiongea na hiyo sauti moja, I'm very sure because people are watching. Venye Moshe anasema Raila kuna masikio kila mahali. People are watching. Na kama people are watching and we are divided like this, watafurahi. But the point is, kuna kazi.
Order.
Kila mtu anajua kuna kazi, hata mtoto mwenye hajazaliwa anajua Raila Odinga ako na slots.
Kazi ziko kwa wingi.
Kama hata hana common sense, then kuna news. Na kwa news tumeona Raila Odinga akifront CSS. Na kwa news tumeona ikisemekana kwamba Raila Odinga anastahili kupeleka 20 principal secretaries kwa serikali. Bwana Spika, aishi hapo. Nasikia hata wanasema ni 26. Bwana Spika, aishi hapo. Serikali ni kubwa. Kuna parastatals ambazo Raila Odinga lazima kuwe na watu wake katika hii serikali. Bwana Spika, kila mtu anajua kwamba it should not even be a debate kama kuna kazi kwa Raila ama hakuna. Bwana Spika, wewe ama huyu anaweza ambia anko yake nipe kazi. Can you imagine what about Raila? Kama anko yako anaweza kutafutia kazi, Raila kwa position yake, can you imagine? Na sisi ni vijana wake. Kama unaweza enda kwa ile chemist ukaomba kazi, how much can Raila give knowing his status ama his status? Kwa hivyo the question is not about kama kuna kazi ama hakuna kazi, kwa sababu tumeelewana kwamba kazi iko, na nimefurahi kwamba leo sisi wote tumesimama kidete tukasema kwamba wana Jacaranda tunahitaji kazi. So that is no longer a debate. The question is tupewe kazi sasa. Na Bwana Spika, tuko na Raila Odinga ako na ministry tano saa hizi. Bwana Spika, ministry moja ni kubwa, hata you can't even compare with the county government, kwa sababu ministry moja inaenda Kenya mzima, hizo 47 counties. Kama ni energy, KPLC, Nairobi, Kisumu, Meru, nini yote iko chini ya nani?
Yeah, pia Wandayi.
Opiyo Wandayi. Bwana Spika, sisi kama tuko hapa watu 1,000, trust me, sisi wote tunaweza patiwa kazi kwa hii serikali, sisi wote, so long as tukue tunataka, hakuna shukisha. Na Bwana Spika, nilisema hapa everyone is qualified to get a job.
Mwenye ako na degree ako qualified. Mwenye alimaliza class 8 ako qualified.
Yeah. Hata class 4.
The question is ni level gani? Na bwana Speaker, nikakuja nikasema hapa, kama mtu hajasoma inakuwa ni sababu ya uchumi venye iko. Hapo vijana wakipatiwa kazi, niyo kazi watatumia hiyo mshahara kuendelea na masomo yao, wakuja hata wapate degree.
Ni ukweli hapo.
Mwisho hata wakuwe na degree 10 kama Hassan Joho mwenye alipata D minus.
Shava shava.
Lakini vijana wana remain in their status sababu hawana hata hiyo pesa.
Imagine.
Huyu kijana ako na ambition ya kukuwa senator. Anajua qualifications za senator.
Yes.
Ukimpatia kazi, najua kitu cha kwanza atafanya ni kwenda university.
Haraka haraka.
Asome mbio mbio, apate papers, akuwe senator.
Ndio akuja kwa Senate.
Kwani unacheka nini? Kwani yeye si binadamu?
Bwana Spika, niliambia vijana hapa, kwa hizi ministry tano, sisi lazima tuungane na tuongee sauti moja. Siku moja ama siku mbili ama siku tatu, tulete kila mtu CV yake.
Yes.
Tuweke kwa spring files na tuandike Jacaranda CVs.
I'll be the one.
Tuandike degree, hii ingine ni ya diploma, hii file ingine ni ya certificates. Tupeleke kwa hizi ministry kama tumeshaongea na wao maminista wetu Mbadi, Opiyo Wandayi, nani nani nani, kwa sababu hizi ni political appointments.
Joe.
Mwenye alisema Kenya ni kujuana hakuwa amejinga, that's the reality.
Yes.
Because one day mwalimu wangu alituuliza, yeye kama ako mahali kwa panel ya kupatia watu kazi,